Unasikiliza Ilmu Salaf TZ. Hii ndiyo bustani ya elimu. Ungana nasi kwa kusubscribe, kushare na kucomment. Shabakatu Ilmi Salafia.
Ya wailaha, ni maangamivu yaliyoje! Aina tadhhabuna biha, wapi mnalipeleka ili jeneza? Yani mnampeleka kwenye shari zaidi, mnampeleka kwenye adhabu ya Allah katika kaburi lake, kisha fi jahannam. Aina tadhhabuna biha, wapi mnalipeleka ili jeneza? Anakataa, hataki kwenda, anatamani arudi. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam murra alayhi bijanazatin, murra alayhi bijinazatin faqala famustarihu wa mustarahun minhu. Qalu ya rasul Allah man almustarih wa man almustarah minhu? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-mu'min yastarihu min nasabi dunya wa adhaha ila rahmatillah, wal fajiru yastarihu minhu al-ibadu wal biladu wash-shajar wad-dawab. Sallallahu alayhi wasallam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فلقد أخرج الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما، وهكذا أهل السنن، واللفظ لأبي داود، من حديث صحابي الجليل أبي هريرة رضي الله عنه يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أسرعوا بالجنازة، فإن تك صالحة فخير تقدمونها إليه، وإن تك سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. ففي هذا الحديث الشريف يخبر النبي صلى الله عليه وسلم انقسام الناس إلى صالح وطالح، وكل ذلك نتيجة أعمالهم التي عملوها في الدنيا. إخوة في الله، ametaja al-Imam al-Bukhari na Muslim na pia Ahlu Sunan, na tamko hili amelitaja al-Imam Abu Daud, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asri'u biljinaza, Lifanyeni haraka jeneza katika taratibu za mazishi zifanyiwe haraka. Fa in taku salihatan fa khairun tukaddimunaha ilayhi, kama jeneza hilo litakuwa la mtu mwema, basi ni kheri hiyo mnayomharakishia, mnayomtangulizia akaipate haraka. Wa in taku siwa dhalik, na kama litakuwa ni kinyume cha hivyo, sio jeneza la mtu mwema, basi fasharrun, basi hiyo ni shari. Tadaunahu an riqabikum, mnayoiweka katika shingo zenu, katika kulibeba jeneza. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi katika swala la kufa, watu watakuwa katika makundi mawili, ima wawe ni watu wema au ni watu waovu. Na kuwa mwema au muovu ni matokeo ya maisha na matendo ambayo umeyafanya toka huko duniani kabla ya kufa. Ndiyo maamuzi unayafanya wakati huo. Je, ukifa uwe mwema au uwe muovu? Lakini pia ameeleza bayana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kwamba hakuna haja ya kubaki na mtu wa shari nyumbani au kumchelewesha mtu wa shari katika mabega yako na shingo yako. Umekataa kumharakisha na kumtoa nyumbani, ukamwacha katika mabega yako muda mrefu. Hakuna haja ya kufanya hivyo, kwa sababu hakuna sababu ya kubaki na mtu wa shari, kwa kuwa ni mtu wa shari. Wa inna Allaha la yuhibbu almufsidin, na Allah hawapendi watu wa shari, watu waovu, Allah hawapendi. Sasa hadithi hii pia inaonyesha uhatari wa kukaa na watu wa shari baada ya kufa kwao. Vipi wakiwa hai, ambao shari yao inakuwa imekithiri zaidi, kwa kuwa atakushawishi. Hivyo hivyo upande wa pili, hakuna sababu ya mtu wa kheri kucheleweshwa na kheri zake baada ya kufa. Amejipinda kufanya mambo ya kheri, katumia wakati wake kumcha Allah kwenye maisha yake, ametumia muda wake mwingi kuisoma dini ya Allah tabaraka wa taala, kakisoma kitabu cha Allah, amehifadhi, amefanya matendo ya kheri mengi, as-sala, swala za faradhi, za sunna ameswali, saumu amefunga, ametoa sadaka, amefanya mambo mengi ya kheri. Hakuna haja kumchelewesha na kheri zake, bali Mtume ametuamrisha tumfanyie haraka akawai malipo ya kheri ambazo amejipinda kuzifanya hapa duniani. Bali yule mtu wa kheri hatosheki na hivyo, anakasirishwa na kuhuzunika ikiwa watu watamchelewesha na kheri zake. Hilo amelitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha wudi'at al-janazatu fahtamalaha ar-rijalu ala a'naqihim fa in kanat salihatan qalat qaddimuni qaddimuni wa in taku ghayra salihatin qalat ya waylaha ayna tadhhabuna biha yasma'u sawtaha kullu shay'in illa al-insana walau sami'aha al-insanu lasa'iqa. Angalia maelezo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema idha wudhi'at aljinazatu, pindi linapotayarishwa na kuwekwa jeneza kwa ajili ya watu kwenda kuzika, fahtamalaha ar-rijalu ala a'naqihim, wakalibeba wanaume kwenye shingo zao kwenda kuzika. Fa in kanat saliha, likuwa jeneza hilo la mtu mwema, qalat, linasema, kwa maana aliye ndani wasema na sauti inasikika akisema, qaddimuni qaddimuni, nitangulizeni, nifanyieni haraka, kwamba mnanichelewesha na kheri ambazo nimezifanya. Kwa nini? Nifanyieni haraka, mnipeleke nikawahi malipo yangu ya kheri, kwa kuwa ameliona hilo wakati roho inatoka, ashajua yeye ni mtu wa kheri au ni wa shari. Sasa kwa nini mnanichelewesha? Qaddimuni qaddimuni, nipelekeni haraka, nitangulizeni kwenye kheri zangu, msinicheleweshe. Wa intaku ghaira salihati, na kama jeneza hilo nitakuwa sio la mtu mwema, mtu wa shari, mtu mwovu, qalat, litasema ya wailaha, Ni maangamivu yaliyoje! Aina tadhhabuna biha, wapi mnalipeleka ili jeneza? Yani mnampeleka kwenye shari zaidi, mnampeleka kwenye adhabu ya Allah katika kaburi lake, kisha fi jahannam. Aina tadhhabuna biha, wapi mnalipeleka ili jeneza? Anakataa, hataki kwenda, anatamani arudi, kwa kuwa alipotoka shari yake ilikuwa ni hafifu kuliko kule anakoelekea. Aina tadhhabuna biha? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yasma'u sautaha kullu shay illa al-insan, kila kitu kinasikia sauti ya jeneza hilo isipokuwa mwanadamu. Walau sami'aha al-insanu la sa'ika, la lau mwanadamu angesikia hayo mayowe yanayopiga mtu wa shari angezimia na kuanguka. Kwa hikma ya Allah ikawa hatusikii, tunaenda kuzikana ili tuzikane, la sivyo hakuna ambaye angethubutu na sauti hiyo kuweza kumzika ndugu yake wa shari ambaye amefanya mambo maasi, mambo ya maasi duniani, hakuna. Hivyo hivyo tujue kwamba mtu wa kheri pindi anapokufa anastarehe na anakwenda kupumzika, tofauti kabisa na mtu wa shari, mtu wa mabalaa, mtu wa madhambi. Hakuna kupumzika. Kuna mabalaa ameyafanya duniani ya kutosha, kuna dhulma na kila maasi. Vipi atapumzika mtu huyu? Ametaja hadithi al-Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi Abi Qatada ibn Rabi'i al-Ansari radiyallahu anhu, kana yuhaddithu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam murra alayhi bijanazatin, murra alayhi bijinazatin faqala famustarihun wa mustarahun minhu. Qalu ya rasul Allah man almustarih wa man almustarahu minhu? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-mu'min yastarihu min nasabi ad-dunya wa adhaha ila rahmatillah, wal-fajiru yastarihu minhu al-ibadu wal-biladu wash-shajaru wad-dawabu. Sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza maelekezo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema kwamba wale watu wema wanapokufa wanaenda kupumzika. Lilipita jeneza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa masahaba wamekaa. Murra bijinazatin, likapita jeneza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akazungumza maneno, akawaambia masahaba, famustarihun wa mustarahun minhu, ni mwenye kustarehe na kupumzika na ni venye kupumzika dhidi yake. Faqalu, masahaba wakasema, ya Rasulullah, man almustarih, hivi ni nani mwenye kupumzika na kupata starehe? Wa man almustarahu minhu, na ni nani huyo ambaye vitu na watu wanastarehe na kupumzika baada yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-abdul mu'min. Kila mtu ajipime katika mazungumzo haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe utakuwa katika upande gani? Al-abdul mu'min, sharti la kwanza awe ni muumini, amana billah, amemwamini Allah tabaraka wa taala, na amefanya kila ambalo lamuongezea imani yake katika matendo ya kheri na matendo mema, na amejiepusha na mambo yote ambayo yataipunguza imani yake katika mambo ya shari na maovu na munkar. Kila anaposikia anaukwepa, kwa kuwa utampunguzia imani yake. Al-abdul mu'min, mja muumini, yastarihu min nasabi dunya wa adhaha, mja muumini anapokufa anapumzika na kustarehe kutokana na shida za duniani na maudhi ya duniani, ila rahmatillah, kuelekea kwenye huruma na rehma za Allah, fi naimi aljanna, kwenye neema za peponi. Anastareheshwa, anapumzika na kustareheshwa toka akiwa kaburini mpaka peponi. Huyo ni mja mwema. Wa amma al-abdu al-fajir, ama mtu muovu ambaye fanya maovu duniani, yastarihu minhu, vitapumzika baada yake, baada ya kufa vitapumzika au watapumzika al-ibadu, waja wema wote wanapumzika wanapokufa watu wa shari na kustarehe. Alhamdulillah, shari imepungua duniani. Walbiladu, na miji inapumzika, shari hakuna.
Washajaru, subhanallah, hata aljamadat, mpaka miti inapumzika, inastarehe. Washajaru wadawabu, na kila chenye kujiongea kinastarehe, wadudu, wanyama na kila kiumbe kinastarehe na kupumzika kwa kuepukana na shari ya yule aliyekufa. Sasa sisi tuko katika kundi gani? Wewe jiulize, maisha unayoishi, hii staili unayoishi ya maisha na haya matendo unayofanya kila siku, lau ukifa sasa hivi, je, utakuwa ni mustarihun au ni mustarahun minhu? Kila mtu jawabu lake analiandaa kwenye maisha yake. Hivi sasa hivi tunaandaa majawabu, unataka uweje? Tengeneza jawabu hapa hapa duniani. Je, unataka uwe ni mustarihun, uwe ni mwenye kupumzika kana shari za duniani na adha za duniani, mauti ya duniani? Kwa kweli Muislamu sahihi, mu'min sahihi, akishikamana na dini hii barabara, haepukani na madhila, ataudhiwa tu, atakejeliwa tu, hakuna namna ya kukwepa. Hili tunaliona, tunaona masalafu namna wanavyotungiwa majina maovyo kwa kuwa wameshikamana dini yao. Tunaona watu wa sunna wanavyotukanwa kwa kuwa wameshikamana dini yao, bali kwa mtu mmoja mmoja. Wako watu wanakwepa adhia za watu, anajua dini hii, sheria hii imemuamrisha mathalan aachie ndevu zake, lakini anaona, je, nifuge ndevu nivumilie madhila au niachie jambo la dini niepuke madhila ya watu? Unataka ukimbie madhila? Hasa kama hutaki kuudhiwa, ukifa utastarehe vipi? Na kama ulikuwa unataka hutaki kuudhiwa, kubali uudhiwe kushikamana dini yako ili ukifa ustarehe. Kuna watu hata swala hawaswali kwa kuwa wanaogopa, lau nikitoka kazini watu watanicheka, ameacha kazi aenda kuswali yule, ameacha shughuli zake aenda kwenye jumua. Kwa hiyo anahofia maneno ya watu, watasemaje watu, anahofia hilo. Sasa ukifa vipi utastarehe na adha za watu alaka tulikuwa uzitaki? Kwa mwenye kushikamana na dini, wallahi akati anakufa anastarehe. Angalia wanawake ambao hawataki swala la stara kwa kuwa wanahofia midomo ya watu, fulana atanionaje, yule atanisema, anaona aibu kushikamana na dini. Afu hivyo hivyo kwa kuona aibu kushika jambo la dini, anataka akifa akapumzike, kwa kuwa aliepuka adha za dunia, aliepuka madhila ya dunia, aliepuka maneno ya watu. Vipi utapumzika? Astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ikhwa fillah, ndugu zangu, hakika hadithi hii ni hadithi ambayo tunatakikana tuiweke katika macho yetu, tuiishi na tuchague mfumo ambao tunataka tuwe nao wakati wa kufa kwetu. Je, tukapumzike au vipumzike vingine baada yetu? Uchaguzi tunao hapa duniani kabla ya roho asijatoka kwenye viwiliwili vyetu. Kwa ni kila mtu achague maisha ambayo anayataka awe nayo baada ya kufa. Lakini kwa masikitiko, kuna baadhi ya Waislamu wao wanataka wapumzike hapa hapa duniani, kwa maana wanatamani lau dunia ingekuwa ndiyo pepo yao, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ugawanyo wa dunia hii akisema, ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela ya muumini. Yule almu'min jela yake ni duniani, wa jannatul kafir, na ni pepo wa kafiri. Kwa kuwa dunia ni jela ya muumini, akifa anaenda kupumzika, anatoka jela anaenda katika janna. Hasa wale ambao wamefanya dunia ndiyo pepo yao wapumzikie hapa hapa. Niwaeleweshe zaidi, kwa maana anatanguliza jambo la dunia yake kuliko dini, anatamani pepo yake iwe hapa hapa, bilisani alhal, kwa lugha ya matendo anayoyafanya. Yani akigongana dini na dunia, afadhali dini ife, dunia iende mbele. Ana mipango yake, ameshaizatiti barabara, likatokea jambo la dini, kuna mpango wa dini unazorota, anachagua ima niitetee dini au mipango yangu inyoke. Anaona bora dini ife, mipango yangu inyoke. Ana mali yake mathalani, na kuna jambo la dini, anachagua, anapiga mahesabu na kukuna kichwa, ni afadhali dunia yangu inyoke kuliko jambo lao la dini, ngoja dunia inyoke. Acha anataka dunia hapa hapa, ana afya, ana wakati, hapo kuna dini inahitajia watu wa kusoma. Je, anatoa muda wake? Afadhali dunia yake itengamae, lakini hiyo dini watajua wenyewe.
Hazungumzi, lakini matendo yake yanatafsiri hivyo. Wako watu wanataka hivyo. Sasa huyu anategemea akifa eti akapumzike kutokana na adha za duniani na mateso ya duniani ya kushikamana na hii dini. Haihati, hilo litawezekana vipi? Lakini kama tukienda na mfumo huu kwamba dunia hii tunaifanya ndiyo mapito, ni jela, ili tukitoka tukapumzike, utakwenda kupumzika, la sivyo vitapumzika ulivyoviacha baada yako, na kusema alhamdulillah, mtu wa shari ameondoka. Tusitegemee hivyo, bali mtu wa shari kila kitu kinapumzika baada yake. Kwani nyinyi hamjaisikia kauli ya Allah tabaraka wa taala katika surati Dukhan akisema, fama bakat alayhimus samaa wal ard wama kanu mundarin, akizungumzia Firaun mtu wa shari na wafuasi wa Firaun ni watu wa shari. Pindi Allah alipowaua, walipogharikishwa katika maji wakafa. Je, walienda kupumzika na shari walizokuwa nazo au vilipumzika vingine baada yao? La, qala Allah tabaraka wa taala, fama bakat alayhimus samaa wal ard, hazikumlilia, hazikuwalilia wao mbingu wal ardh, wama kanu mundharin, wala hawakuchelewesha na adhabu. Allah aliwawaishia adhabu yao. Lakini pia mbingu hazijahuzunika, ardhi haijahuzunika kwa kuondoka watu wa shari almujrimun, Firauna wa amthalu, Firauni na jeshi lake, mbingu hazijahuzunika. Hasa je, mimi na wewe jiulize hapo ulipo, hivi kwa matendo yangu ya kheri anayoyafanya, kama ni ya kheri kweli, hivi siku ninakufa, mbingu zitahuzunika, ardhi itahuzunika au hapana? Kama ni ya shari, na unajua haya ni matendo ya shari, unategemea ukifa ukapumzika au mbingu zipumzike? Mbingu zinapumzika wala hazihuzuniki, kwa sababu ni mambo ya shari yalikuwa yanapandishwa kwa Allah. Hakuna kheri ilikuwa inapenya katika mbingu kutoka kwako. Vipi zitahuzunika? Ardhi vipi itahuzunika kuondoka mtu wa shari? Vipi itahuzunika? Astaghfirullah li wa lakum. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa aqim.
Unasikiliza Ilmu Salaf TZ. Hii ndiyo bustani ya elimu. Ungana nasi kwa kusubscribe, kushare na kucomment. Shabakatu Ilmi Salafia.